Kwa hiyo Mtume alipopelekewa hili lalamiko, ndo ikaja hii aya, fa anzalallahu, akateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, wayasalunaka anil yatama, watu wanakuuliza kuhusu watoto mayatima, wakae nao vipi? Qul, waambie, islahu lahum khair, kuwatendea wema watoto mayatima ni jambo la kheri, ni ibada kubwa sana, ina malipo makubwa mbele ya Allah. Qul, waambie, islahu lahum khair, kuwatendea wema watoto mayatima ni jambo zuri la kheri. Wa in tukhalituhum, kama mtajumuika nao, mtachanganyika nao, yani kwenye familia, wewe una watoto wako, miongoni mwao yumo huyu mtoto yatima, ndo kuchanganyika. Hujaambiwa umtenge akae kwenye nyumba yake, chakula atayarishiwe chake, kila kitu chake. Jumuikeni nao, ajisikie na yeye, mimi na kwetu humu, baba yangu huyu, mama yangu huyu, japo si baba mzazi. Ndo maumbile ya kibinadamu. Ukimtenga mwanao umemdhalilisha zaidi, yeye kawa kama mbuzi tu, hastahiki kuchanganyika na watu. Hapana, msifanye hivyo, changanyikeni nao. Qul islahu lahum khair, waambie watu wanaokuuliza kuhusu mayatima, kinachohimizwa kwao wawatendee vyema, wawakuze kama wanavyokuza watoto wao, wawavalishe kama wanavyovalisha watoto wao, wawalishe kama wanavyolisha watoto wao, wawasomeshe kama wanavyosomesha watoto wao, wawaandae kama wanavyoandaa watoto wao. Huyu mtoto lakini kuna umri atakuwa mtu mzima, atafikia umri wa kujitegemea. Ili awe mtu mwema hapo baadaye, lazima anaandaliwa mapema, awe ni mtu wa aina gani baadaye. Muandae, mkuze, mlishe, mvishe, achanganyike na jamii, sio kuwajengea majumba ili jumba la watoto wa yatima watupeni huko. Hapana, wachanganyike na watu, wasikie ile ladha ya kwamba nina kwetu kuna baba, kuna mama, kuna hivi. Ni kheri mkijumuika nao. Yani wayasalunaka ya Muhammadun an mukhalatati yatama, ewe Muhammad, watu wanakuuliza kuhusu kujumuika, kuchanganyika kimaisha pamoja na watoto mayatima, kuchanganyika nao fi amwalihim, haswa kwenye mali zao. Maana huyu mtoto ana mali na mimi nitakuwa nina mali zangu, nitaishi naye vipi? Muda utautengaje upate muda wa kushughulikia mali ya yatima peke yake na mali yako peke yako? Changanyika nao, mbona jambo jepesi. Unaweza kuchanganyisha mali yako na yake kama zinafanana, kama hivyo kilimo, mifugo na mambo kama hayo. Lakini si kunajua kwenye mambo ya ushirika muna hisa. Kwa hiyo wewe ujue kutunza mahesabu tu, kinachozaliwa kutokana na mali ya yatima na kinachozaliwa kutokana na mali yako, halafu capital income unajua ni ngapi zimeingia. Kwa hiyo kiasi gani, asilimia ngapi zangu, asilimia ngapi za huyu mtoto. Ni jambo rahisi, umechanganyika naye, chake kiwepo, usikiteketeze ukakichanganya chote na mali yako. Hilo ndo linalokataliwa. Chake kiwepo, ukikuze, ukiendeleze, na yeye mwenyewe umkuze na umwendeleze. Changanyika naye, ni jambo la kheri kufanya hivyo. Ayukhalitunahum, wanauliza watu, ayukhalitunahum am yazilunahum, wachanganye pamoja familia zao na mayatima na mali zao na mali za mayatima, au watofautishe? Ndicho walichouliza. Waliokwenda kuuliza waliona hali imekuwa ngumu ya watu kubagua cha yatima na chao, wamekwenda kuuliza sasa, hawa mayatima na mali zao tuishi nao vipi? Tuchanganyike nao au tuwabague? Faqul lahum, wakikuuliza wajibu hivi, mudakhalatuhum ala wajhi lislahi, nyinyi kuchanganyika na mayatima na mali zenu kuzichanganya na mali zao Kwa njia ya kuziboresha na kuziendeleza, muna nia ya kutengeneza. Kufanya hivyo khairun, hilo ni jambo la kheri, fanyeni hivyo. Hili la kheri ndo linalotafutwa. Changanya yeye, changanya kwenye familia yako na mali yake, changanya kwenye mali yako, lakini ala wajhi alkhairi, ala wajhi alislahi, fanya kwa lengo la kuboresha mali yake iwepo, isije ikateketea. Mwisho wa siku anakuwa mkubwa, anakuwa na ugumu wa kuanza maisha, chake umekipoteza.